Ahlan bikum wa sahlan, karibu sana Chamazi. Ni Azam Complex Chamazi, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam Football Club dhidi ya Biashara United Mara. Ahlan bikum wa sahlan wa marhaban bikum. Ni nzuri na timu zote mbili, ukiangalia picha inapendeza kweli kweli. Biashara kutoka kule Mara, lakini pia wenyeji Azam Football Club wakiwa wanaingia katika pitch, mchezo ambao hakika utakuwa ni moto kweli kweli kwa timu zote mbili. Azam FC katika nafasi ya tatu, michezo 29 wakiweka ama wakishinda michezo 16 na draw michezo 9 na kufungwa michezo 4. Hamden Saidi ndio mwamuzi, wakati Frank Chavala Heri Sasini mechi ama fourth official wa mchezo wa leo. Randi ama kama mchezo utakuwa tasa, tutasubiri na kuona. Matias Kigonya katika milingoti mitatu Azam wanakwenda na mfumo wa 4-4-2. Prince Dube kule mbele na Ismail Azize kwa anakwenda kuanza. Never Tigere katika tarkizi hali ya juu sana. Biashara United Mara, Daniel Mgore, Boniface Maganga 4-4-2 kama kawaida, nao wanakwenda namna hiyo. Deogratias Dafie akiwa pale mbele pamoja na Tarik Simba, Kevin Friday pamoja na Yusuf Asman. Ni kwa upande wa Biashara, George Lwandamina head coach ama kocha mkuu kwa upande wa Azam. Na safari inakuwa ni ndefu, ni kocha Patrick Odhiambo upande wa Biashara. Na dakika 45 zikianzishwa na mwamuzi Rafael Kambi kutoka kule Morogoro. Azam FC dhidi ya Biashara United kutoka kule Mara. Kangwa Mudathiri haya basi nzuri sana kwa Eid Selemani. Eid Selemani Ali alicheza kule mlinda mlango Daniel Jones Mgore. Salum Abubakar Kashawia kazuri sana ndani ile kwa Prince Dube. Dube mpira unakwenda nje. Target. Alisogea na akaingia katika lango la Biashara. Prince Mpumelelo Dube. Kene mpira wake ule umekwenda nje. Ni nzuri sana kwa Eid Selemani, anakwenda kucheza kule na Abdul Majid ya Mangalo. Mwamuzi anasema ni foul. Hiyo hapo. Kwenda kusukuma hivi Eid Selemani. Utakuwa na faida gani kwa Azam FC? Anaiweka ndani, mpira unakwenda nje. Kashaiweka ndefu pembeni kwa Eid Selemani Ali Nado ana win ule mpira, lakini mwamuzi anasema hapana, ulikwenda kumsukuma Boniface Maganga. Marco, ulikuwa ni mpira mrefu, lakini ukiangalia walikwenda kuteleza hivi Boniface Maganga. Hiyo shopiga mpira mmoja mrefu mbele kule sasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Anaweka bao la kwanza Prince Mpumelelo Dube kwa upande wa Azam. Prince Mpumelelo Dube left foot yake inakwenda pembeni kwenye lango la Biashara United. Bao la mapema sana, na akiwa anamuita Bryson Rafael Nkulula, coach George Lwandamina. Huku nao moto ndio umeamka kwa mashabiki wa Azam FC, hawaelewi ambacho kimetokea katika benchi la timu ya Biashara United. Hiyo hapo mpira mmoja mrefu ambao ulikuwa umewekwa, Abdul Majid Yahya Mangalo alikwenda kulamba nyasi, lakini mpira kwenda kuchezwa na Prince Dube akaiweka kambani. Alikwenda kudive mlinda mlango Jones Mgore aliugusa, lakini mpira ukuwa na kasi sana, ile shuti inakwenda kambani na kuiandikia bao la kwanza Azam Football Club. Matias Kigonya, unaona kama ameassist ule mpira kwa Prince Dube. Leo ametoa assist Matias Kigonya, unaweza kusema namna hiyo. Kangwa jaribu kwenda nao sasa, Eid Selemani, Eid na Boniface Maganga inaikuwa ndani, cheza mlinda mlango Mgore. Moto. Hey. Haya, Boni anauacha nyuma kwa Salum Bakar. Mwamuzi anasema ni foul. Pembeni piga zile baskari, Ismail Aziz anapita, cross inachezwa na Abdul Majid Mangalo, nafasi muda anapoteza nafasi. Mgore alipotea Abdul Majid Yahya Mangalo, lakini mpira wake wa left footer kwenda juu ya lango. Mudathir Yahya Abbas ili ajaribu kupita, Selemani Ali kaiweka kwa muda, Athiri Yahya Abbas jaribu shuti mbali, mpira unakwenda nje of target. Ana win ule mpira Ali Musa Kombo anakwenda kuchezwa foul na Salum Bakar. Foul ikiwa ni 3 kwa Biashara, 4 kwa Azam FC, na iko ndani, mpira unagongwa kichwa, unawekwa kambani, mpira anakamata mlinda mlango.
Yana madhumuni kwa Ramadhani Chombo kwenda kupiga ule mpira. Shaka mpira mrefu pembeni na Boniface Maganga kwenda kuchezwa. Mpira unakwenda nje, ile ni kona. Tevo amebabatiza Eid Seleman. Yuko pale chini. Hiyo hapo. Biashara inaweza katika nafasi nzuri sana. Ramadhan Seleman Chombo kaiweka kwa Boniface Maganga Marco. Pasi nzuri sana ile katika penalty box. Jaribu kucheza Biashara. Na shuti ambalo mpira unakwenda nje. Kiwa analalamika, yuko pembeni kwa Boniface Maganga, nzuri sana imefika ile Tarik Abdallah Simba. Cheza vizuri Daniel Amao. Mpira kugombea ule sasa, wanafanya nini Biashara? Inapigwa na kumwangalia alipokaa wapi mlinda mlango Mathias Kigonya, lakini Tarik Abdallah Simba amekuwa na haraka na mpira umekwenda. Abubakar kataa, Abdul Majid anaiweka tena kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube kaiweka kwa Eid Selemani Ali Nado. Eid Seleman kwenda kuondosha, mwamuzi anasema ulikwenda kupiga kwenye mkono. Hiyo hapo ulikwenda kumgonga kwenye mkono Abdul Majid ya Mangalo. Ni kidogo Dube, Prince Dube, mpira unakwenda nje. Yeye watu wameondosha ngoma ile. Mangalo, Boniface Maganga Marco Boni anapita Maganga anaambiwa mchezo ndivyo sivyo na Eid Selemani Ali. Ni foul zikiongezwa dakika 2. Amekuwa na shughuli kubwa kweli kweli akiwa kama mlinzi wa kulia upande wa Biashara, alikwenda kuchezwa ndivyo sivyo na Eid Seleman. Hiyo hapo, wote vijana hawa nzuri huwa inaleta sintofahamu. Unapigwa mpira katika lango la Azam FC, mpira unapita ule kwa mrefu sana, mpira umepita. Boniface kwenda kuiweka nzuri sana, Christian Ziga Mafie kaiweka ile vipasi, lakini inapita ile kwenye lango la Azam. Atafanya nini Ali Musa Kombo? Mpira wake unakwenda kwenye mikono ya mlinda mlango Mathias Kigonya. Mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro anapuliza kipenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Prince Dube akitoka tena mfalme katika dakika hizi 45. Haya, dakika 45 za kipindi cha pili katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Wenyeji Azam FC dhidi ya Biashara United kutoka kule Mara. Tarik Abdallah Simba anachezwa foul kwenda kukutana na Mudathir Yahya Abbas. Tarik Abdallah Ibn Simba, hiyo hapo 50-50 ya miguu yote miwili katika kuwania mpira ule, lakini mguu wa Mudathir Yahya Abbas ulikwenda kwenye ugoko wa Tarik Abdallah Simba, mguu wake wa kushoto ule. Foul ni 11 kwa Azam FC 10. Kocha huyu wa Biashara United Mara cheza vizuri sana mpira ule kwa Christian Gibes Ziga, mpira unakwenda ule unatoka nje kwenda kuweka mpira ule Ali Musa, inapigwa tena mpira kwenda kucheza ule na Bruce Kangwa, nafasi pengine kwa Biashara kwenda kubabatizana wenyewe kwenda kuondosha Niklaus Wadada. Kangwa Bruce ndosho tena ule mpira na Kangwa. Dube jaribu kuondoka nao pembeni kwenda kuondosha Niklaus Wadada. Ndio Papara wako tulivu. Sasa imenyosha ndefu pembeni kule, anakwenda kufanya nini Mpapi? Nasib Salum anaiweka ndani, nafasi kamata mlinda mlango Mathias Kigonya. Salum Abubakar Shoboy shaka pembeni kwa Mudathir kwa Niklaus Wadada Wakiro. Salum Abubakar, pasi nzuri sana kwa Eid Selemani Ali Nado. Salum Abubakar kwa Eid Seleman, muda anaiweka ndani, Mudathir Yahya Abbas anakwenda kuweka mkwaju ule kambani kwenye lango la Biashara United. Mudathir Yahya Abbas, setup zilikuwa zinapigwa tu pale kwa Eid Selemani Ali, kwa Salum Abubakar Shoboy, zikarudishwa rudishwa tu pale, huelewi elewi tu, lakini mkwaju ambao umekwenda pembeni kwenye milingoti mitatu ya Biashara ikamwacha Daniel Jonas Mgore amehamaki kweli kweli Mgore. Hiyo hapo ilianza kwa Nicholas Wadada, kwa Salum Abubakar Shoboy, Eid Selemani Ali Setup ikawa inatengenezwa, uharaka ulikuwa hakuna. Muda akaiseti akaiweka kambani taratibu sana mbali kule, ikamtesa Daniel Jones Mgore na kuandika bao la pili kwa vijana wa George Lwandamina. Azam Football Club wakitangulia namna hiyo, bao la pili kwao Azam FC. Biashara United bado wanajaribu kusogea ama kusubiri kuwa kwenye mashakil. Salum Abakar mpira unakwenda nje. Oh, pasi nzuri sana Eid Selemani anaondoka nao sasa huko pembeni, mlinzi wa kulia Niklaus Wadada wa Kiro karuka vihunzi na mwamuzi anasema hiyo ni foul, nachukua zawadi yako, kadi ya njano Papi Nasib Salum. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Niklaus Wadada wa Kiro, hiyo hapo. Na huku kocha akiwa anatoa maelekezo huyo hapo wa Biashara Marco anaikwa ndani ile, kuna kutolewa nje, ni kona. Mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi kutoka Morogoro Rafael Kambi anasema hakuna kona. Eva Tigere anakwenda kuchukua nafasi ya mtu, wachezaji wawili kwa mpigo ama dabali. Never Tigere pamoja na Ayub Ruben Lianga. Mwamuzi anasema ni foul. Kuchukua nafasi za Mudathi Yahya Abbas pamoja na Ismail Aziz Kadir. Kadi ya njano Bruce Kangwa. Anambia mwamuzi bwana, ile sio kadi kwa Bruce Kangwa. Hiyo hapo angalia. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Christian Agbeziga kwa Biashara. Haya, ngoja kwa tualisie mpira. Oh. Kwenda kuokoa tena. Kevin Friday ndio amechukua nafasi ya Christian Ziga. Kangwa. Jaribu kucheza kule Majidi Mangalo anaiacha kwa Never Tigere. Never Tigere nafasi kwa Azam. Nafasi nyingine kamata mlinda mlango wa Mgore. Akiwa anamlalamikia mwamuzi Rafael Kambi. Tazama, Never Tigere alikuwa anashaingia katika penalty box. Ayub Ruben Lianga hakuwa sawa sawa. Never Tigere alikwenda kucheza ule mpira, akautuliza, akamwangalia yupo Ayub Ruben. Lakini ilikataa ile ama haukujaa ule mpira katika mguu wa Ayub Ruben. George Lwandamina namuona naye anatambaa na chak akiwa anatoa maelekezo. Ayub Ruben Lianga. Yo. Haya, mashabiki hawa wa Azam wanadaka kwenda kushoto, wanadaka kama window mengine ya Azam Football Club jaribu kutan 8 Selemani Ali, Ayub Ruben Lianga kashaiseti pembeni kwa Nico Wadada wa Kiro, shoti mbali, mpira unakwenda nje. Niklaus Wadada wa Kiro. Haya, Never Tigere, Prince Mpumelelo Dube. Oh! Never Tigere alikwenda kusetiwa ule mpira na Prince Mpumelelo Dube. Mpira umekataa kujaa katika mguu wake na umetoka nje. Okumu Patrick Odhiambo, Ayub Ruben kashaiweka mbele kule sasa kwa Eid Selemani Ali, Eid Nado. Mwamuzi anasema umecheza na mkono Eid Selemani. Biashara akiwa anakwenda nje Musa Ali Kombo ama Ali Musa Kombo. Kauso Bernard zikiwa mbili kwa Azam FC. Biashara hajaotea Kauso Bernard hatimaye wamefika na kufanya jaribio. Maelekezo kutoka kwa mwalimu wake Patrick Odhiambo Okumu yamekuwa na faida kwa kile ambacho ameelekezwa. George Lwandamina yaharidhishwi kidogo kwa ule mpira ambao umefikia mlinda mlango Matias Chigonya. Mpiana ana dakika mbili za kucheza katika mchezo huu wa VPL. Mpiana Mozinzi. Haya, anaweka cross ndani huko lakini akataliwa. Scoreboard hiyo hapo. Vodacom Premier League, Azam 2 Biashara Hii ni raha kama tuko mbele. Prince Dube, Eid Selemani jaribu kuondoka nao, kaiweka sasa kwa Mpiana. Mpiana kamata mlinda mlango Tala Johnson Mgore yumo. Mpiana aliadimika lakini yumo na anaonekana. Shuti yake imekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango Daniel Johnson Mgore. Haya, sasa Rafael Ikambi kama alivyoanzisha kabumbu hii na kipenga chake akipuliza kumaliza dakika 90. Mwendo ulikuwa ni mrefu kweli kweli wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Alama zote tatu zikisalia hapa hapa, lakini mabao mawili ya Prince Mpumelelo Dube akifikisha mabao 14 mpaka hivi sasa akiongoza katika kufunga ama ufungaji wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mashuti ambayo yamelenga lango ni matano kwa Azam FC, mawili kwa Biashara United. Shot off target ni 8 kwa Azam FC, 4 kwa Biashara. Kona ni 2 kwa Azam FC, 6 kwa Biashara United. Foul ni 18 kwa Azam FC, 14 kwa Biashara. Offside ni 3 kwa Azam FC, 1 kwa Biashara United. Kadi za njano ni 2 kwa Azam FC, 1 kwa Biashara. Kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa kabumbu 57 kwa Azam FC, 43 kwa Biashara United Mara. Takwimu za dakika zote 90 za mchezo huu wa leo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi.